Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Alhamisi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 32 mpaka aya ya 36. Tusikilize somo lenyewe. Basi sasa nawaweka katika na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Na haya akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu Yesu, Mtume Paulo akiwa Mileto aliwaaga viongozi wa kanisa la Efeso aliowaita waje kwake pale Mileto. Yeye kama mwalimu wao na baba yao katika imani, anawaasa wafuate mfano wake. Yote anayoyasema si kwa kujisifu, bali ni kwa kuweka wazi mbele yao wa maisha wa kuiga. Yeye kama baba yao anawaombea baraka za Mungu kwa kusema, na waweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Yeye kama mwalimu wao wa imani anawapa mfano wa kumtegemea Mungu katika maisha yao. Kama baba anawafundisha jinsi baba anavyopaswa kuwatunza watoto wake. Anasema, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono ya na ya wale waliokuwa pamoja nami. Anamaliza kwa kusema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Alionyesha mifano hiyo yote ambayo ilikuwa na lengo la kujenga jumuiya ya Kikristo ambamo kila mwanajumuiya anajisikia ana wajibu wa kutoa mchango wake wa kiroho na mwili. Kila aliye na uongozi atangulie wengine katika kuwaombea wote anaowaongoza na kuwasaidia katika kutafuta njia halali za kuendesha maisha. Paulo anatuonyesha mfano wa uwajibikaji, utendaji kazi na wa msaada wa neema zake.
Na anatupa mfano wa sala. Alipokwisha kunena haya, somo linatuambia akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Ndugu, tusisahau kupiga magoti na kumwomba Mungu msaada wa neema zake. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Usikilize dua zangu, usiku kucha mchana kutwa naomba, kilio changu Bwana kikufikie Mungu wangu, mateso yananielemea. Ee Bwana, usikilize dua zangu, usiku kucha mchana kutwa, usiku kucha mchana kutwa naomba, kilio changu Bwana kikufikie Mungu wangu, mateso yananielemea. Adui